Okay, Injinia Lameck Sondo ndiye ambaye tuko naye katika siku hii ya leo, na yeye kwa hakika Injinia Lameck Sondo ni miongoni mwa wadau wakubwa kabisa wa masuala ya bahari. Yeye ni kaimu meneja wa mafunzo na utoaji wa vyeti kwa mabaharia. Kuelekea siku hii ya mabaharia, ubaharia duniani, kwetu Tanzania hapa, Lameck Sondo, hebu tuambie TASAC mmejipangaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza, shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC tumejipanga kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya mabaharia duniani, na kitaifa tumefanya maadhimisho haya yatafanyikia pale katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, katika viwanja vya Nia Njema.
Naam. Okay. Vizuri sana. Kihistoria tu turudishe nyuma bwana. Ipoje historia ya maadhimisho haya? Ilianza lini? Kama utaanza na dunia, kama utaanza na kwetu, yote kheri, tuambie.
Okay, asante. Labda nirudishe kwenye historia.
Ndio.
Katika historia kuna shirika la bahari duniani, kwa Kiingereza International Maritime Organization, ambalo hili ni moja kati ya mashirika ya Umoja wa Mataifa na linasimamia masuala mazima ya usafirishaji majini.
Naam.
Na katika mkutano uliofanyika katika nchi ya Ufilipino katika mji wa Manila mwaka 2010, walikaa wakati wanajadili masuala mazima ya mkataba wa mafunzo na utoaji vyeti kwa mabaharia unaitwa STCW. Wakajadili kuhusiana na mabaharia kutokana na changamoto wanazokuwa wanazipata katika kazi zao wanapokuwa wanasafiri hasa katika bahari.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wakasema okay, sasa basi tuweke adhimio kwamba tuwe na siku ya mabaharia duniani. Kwa hiyo adhimio lilitoka pale katika mji wa Manila, Ufilipino mwaka 2010.
Okay.
Kwa hiyo tangia hapo kuanzia 2011 ndipo maadhimisho ya siku ya mabaharia duniani yakaanzia kuadhimishwa tokea pale.
Okay, lengo kuu likiwa ni nini?
Lengo kubwa lilikuwa ni kutambua mchango wa mabaharia katika swala zima la ukuaji wa uchumi, hususan kwenye masuala mazima ya biashara. Biashara unapokuwa unasafirisha vitu vingi, nisema in bulk, huwa meli
Mm.
Ndio.
ndio inatumika kwa ajili ya kusafirisha, na mabaharia ndio wanakuwa wanafanya kazi ya kuongoza hizo meli dunia nzima kuzunguka kwenda bandari na bandari mpaka nchi.
Okay.
Kwa hiyo mabaharia wameshiriki katika namna kubwa kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi duniani unaweza kukua. Meli zote zinazoingia hapa, mabaharia ndio wanaoingiza zile meli.
Kwa upekee kabisa injinia, mimi nataka tumjuze mtazamaji kazi ya baharia ni nini kwa upekee. Naona kidogo hapo umegusia, lakini kiuhalisia kuna watu mtu akisikia baharia anachukulia ile yani ni kitu ambacho ni chepesi chepesi sana kiuhalisia. Kwa hiyo hebu tuelezee wewe kazi ya baharia ni nini?
Okay, asante sana. Kwanza tutambue baharia kwanza, baharia ni nani?
Mhm.
Ndio, ndio.
Baharia ni mfanyakazi anayefanya kazi ndani ya meli, lakini aliyepata mafunzo ya kufanya kazi ndani ya meli katika vyuo vinavyotoa mafunzo, na Tanzania tunacho kimoja inaitwa Dar es Salaam Maritime Institute.
Mhm. Aha, aha.
Na baada ya kupata mafunzo pale anapata cheti.
Mm.
Na ndani ya meli kuna mgawanyiko, kwa sababu meli unajua inasafiri kutoka sehemu mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo kuna mainjinia ambao wanashughulika na uendeshaji wa ile meli, lakini kuna nahodha na timu yake wako kule.
Ndio. Ndio.
Lakini watu wanapozunguka kule lazima shughuli zingine ziendelee.
Mhm.
Kuna wapishi wanafanya kazi za upishi mle ndani kwa ajili ya kuwapikia, kuna watu wa usafi.
Okay. Kwa hata akiwa mpishi kule, hata akiwa msafi bado ni baharia.
Bado ni baharia anajulikana kwa sababu amepata mafunzo katika kile chuo kinachohusika na amepata cheti cha baharia.
Aha.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya kazi katika ndani ya meli, lakini amepata mafunzo na ana vyeti sahihi vya kuendesha meli kutokana na aina ya meli na ukubwa wa meli vile vile.
Mhm. Mhm.
Sasa inaweza ikaonekana watu wakawa wanawafahamu tofauti mabaharia. Wengine huwa wanawachukulia masela sela sana kwa lugha ya mtaani.
Mm.
Kabisa.
Ni sawasawa kuhusishwa na yale ya ujana ujana hivi, wengine baharia,
Ah, huyu baharia unajua ni yes. Mm.
na wengine ndio hivyo tena unakuta wanazamia, maana historia ilianzia kwenye kuzamia meli kwa njia ambayo ni haramu, tuweze kusema hivyo.
Kabisa.
Ipoje hii?
Kwanza ubaharia kwanza ni fani ambayo kama fani zingine zilivyo kabisa, ambao watu wanasomea.
Mm, mm.
Labda tofauti yake kidogo na watu wengine wanavyochukulia hivi, kwa sababu katika historia ukichukulia mabaharia wenyewe sasa walikuwa wanasafiri na meli, wanazunguka sana, na wakija Walikuwa wanakuja wamependeza na wana vitu vizuri kutoka nje. Kwa hiyo pale ndio interest ikajengeka kwa na mimi nataka niwe baharia.
Baharia.
Ehe, kwa sababu anavaa vizuri, anaonekana vizuri, hata anavyotembea tu, wengine walikuwa wanatembea wanadundika.
Mm. Ah.
Ehe, kwa hiyo sasa kutokana na ile interest kila mtu anataka baharia, baharia. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini ni tofauti, baharia ni fani kabisa, very professional kama fani zingine zilivyo.
Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya shughuli za kibahari kwa maana ya kwamba yupo katika meli, ujue huyo amesomea hasa.
Na ana cheti.
Tuizungumze sasa hii siku yenyewe ya maadhimisho ya ubaharia kwa ujumla, ya mabaharia hapa nchini na taifa kwa ujumla, itafanyika siku gani na maandalizi yapoje kwa upande wa TASAC?
Ndio. Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Maandalizi yanaendelea vizuri na ufunguzi unaanza kesho tarehe 22 na kilele chake kitatimia tarehe 25, na kutakuwa kuna maadhimisho pale, kuna mabanda ambapo mashirika ya meli mbalimbali yatakuwepo pale, vyuo vya bahari na mabaharia wenyewe watakuwepo pale kuonyesha kazi zao wanazozifanya wanapokuwa baharini na wanaotoa mafunzo na jinsi gani ambapo shughuli zote za usafirishaji kwa njia ya maji zitapatikana pale.
Mm.
Na tarehe 25 ndio itakuwa ni kilele rasmi cha maadhimisho hayo.
Okay.
Yeah.
Na kilele hicho kitakuwa hapo hapo.
Na kilele hicho kitakuwa hapo hapo katika viwanja vya Dunda. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu kama nimeelezea linaanza kesho tarehe 22, kutakuwa kuna mabando, kuna maonyesho, lakini kutakuwa kuna elimu kwa umma ambayo itakuwa inatolewa katika maeneo ya zile ukanda ule wa pwani wa maeneo ya Bagamoyo, kwa sababu pale maeneo ya fukwe pale kuna shughuli nyingi za uvuvi, lakini kuna vyombo pale vinasafiri.
Mm.
Kwa hiyo elimu kwa umma pia itatolewa jinsi gani ya usafirishaji kwa njia ya maji na usalama mzima. Lakini kulikuwa kuna washa. Katika hiyo washa itatolewa mada mbalimbali zitatolewa, ikiwepo mada ambayo inahusiana na kwa ujumla tunazungumzia kuhusu moto theme ya mwaka huu, lakini vile vile tutaelezea mfumo ya kielektronic ambayo TASAC inaenda kutengeneza kwa kutoa vyeti kwa mabaharia na mpango wa kutengeneza vyeti vya kielektronic.
Sawa sawa.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Engineer, mimi naweza kuna swali nataka kumalizia.
Nitaka nifahamu kuna sehemu kuna watu mtu alikufananisha kidogo, alikuwa anajua na wewe baharia.
Aha.
Sasa nataka nifahamu tu ipi fursa ya mabaharia wa kike, kwa sababu kwanza inaonekana ni wachache sana kwenye fani hii.
Mm.
Ni kweli fursa kwa mabaharia wa kike imefunguka, na kwanza shirika la bahari duniani lina kampeni maalum kwa ajili ya kuelimisha umma, na vile vile meli zinazotengenezwa za kisasa zimetengenezwa kabisa na sehemu maalum, yani vyumba maalum
Aha.
Ndio.
kwa ajili ya wanawake mabaharia. Na chuo cha DMI tayari kimeshaanza kutoa mafunzo pamoja na wanawake wengi wamekuwa wamejiunga na wapo, lakini pia hata sisi ofisini kwetu tuna mabaharia wanawake ambao wapo wanafanya. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana, na mabaharia wanawake wapo na wanafanya hii kazi
Mm. Mm.
Okay, zile mila potofu tena siku hizi hakuna.
bila wasiwasi, bila uoga wowote. Zile mita potofu zimeshapotea kwa sasa.
Kwa hiyo tuseme engineer ni kama vile tunavyoona zile cabin crew kwenye ndege ndivyo ambavyo mabaharia vile vile.
Sawa sawa.
Ah, umeona sasa?
Sawa sawa
Nimeona bwana
Wale kama air hostess ukiona nani amevaa amependeza ndivyo ambavyo ehe, kwa kuna
baharia.
kabisa.
Sawa sawa.
pilots kama vile. Kwa huku tunamuita nani kwa kwenye meli tunamuitaje pilot?
Yeah. Sasa kwa tunaita nahodha
Captain anaona.
Ah, okay, ndio captain vile vile.
ndio captain kwa Kiswahili.
Okay.
Yeye anakuwa na timu yake pale juu atakuwa anaongeza. Lakini chini pia kunakuwa na chief engineer na timu yake ya engineer wengine, ndio mpaka na mafundi wengine wa kawaida.
Aha. Mm.
Okay.
Lakini wanakuwa smart kama nilivyo mimi leo hapa.
Kwa wanavaa smart vile vile yani. Sasa unaona hapo mimi nilivyoona hivi nikajua tu mambo ndo haya.
Kashangaa, mbona mimi ninavyofahamu baharia nitegemea ungekuwa na dereki nyuma huko mzee.
Eh.
Okay, tupe maana kidogo ya vazi ulilovaa na hasa nishani ulizokuwa nazo huko. Bila shaka zinatambulisha kile ambacho unacho kitaaluma katika ubaharia.
Yeah, asante sana. Ndani ya meli, ili meli iweze kuendelea, unafanyaji wa kazi, kwa hiyo umegawanyika. Na unapokuwa umevaa hivi, kwanza inaonyesha wewe ni officer ndani ya meli.
Okay.
Mm.
Unaweza ukawa ni engineer au upande wa navigation, uongozaji meli. Sasa hizi kuna zipo bars zinaitwa bars hizo.
Okay.
Kwa hizo bars zina rank. Kwa maana hiyo katika level ya juu kabisa uongozaji meli kule ni captain.
Mm.
Lakini captain anakuwa na wasaidizi wake. Tunamuita labda chief mate. Alafu kuna third mate Na mwingine anaitwa officer in charge of navigation watch.
Okay.
Mhm.
Na vile vile kwa upande wa engine pia anayeongoza kule upande wa maengineer anaitwa chief engineer.
Okay. Mm.
Ehe, lakini pia ana second engineer, ana third engineer, ana officer in charge, lakini na pia kuna mafundi wengine.
Okay.
Kwa hiyo hizi vazi zinatolewa kwa maofisa.
Okay.
Yeah.
Lameck, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako. Mungu akipenda, kwa kuwa mimi ni mdau sana wa masuala ya bahari, basi tutakutana kwenye maadhimisho kule Dunda Bagamoyo.
Sawa, nawashukuru sana na wakaribisha sana katika viwanja vya Bagamoyo, lakini vile vile kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli Tanzania na management nzima ya TASAC, napenda kuwapongeza na kuwashukuru Azam TV kwa kutupa fursa kuelezea kuhusiana na siku hii ya mabaharia duniani.
Asante sana. Mhm. Asante sana.
Asante sana.
Asanteni sana.